La kawaida, kwa sababu wewe unajiona unao uzima, lakini kuna watu wanaenea oksijeni kule. Wewe unajiona mzima, lakini kuna watu sasa hivi wanapelekwa kwenda kulazwa kwenye maisha yao ya milele. Ndio maana anasema nafasi uliyopata ni kwa neema tu. Maandiko anasema hao wote asijisifu kwamba ni kwa akili zake, bali tunapaswa kujua uzima tulio nao ni kwa neema tu, na miongoni mwa waliohurumiwa na sisi tumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kuwaona katika Kristo. Ninayo furaha sana, nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Cha msingi kikubwa nilichofurahi mno, tunazidi kumtukuza Kristo Yesu. Hiyo ndio kazi moja iliyobakia duniani. Hizi kazi nyingine tunajipendekeza tu, lakini kazi iliyobakia moja, kumhubiri Kristo Yesu. Na ndio maana nikiitwa sehemu yoyote kwa katika kumhubiri Yesu sikatai, kwa sababu najua kazi iliyobaki ni moja tu, kumhubiri Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kazi ya muhimu sana na ni kazi yenye faida kubwa sana, kwa sababu hata mimi najionaga nikitoka kumhubiri Yesu sijioni wa kawaida, najiona nikiwa ni jitu, sio mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutajifunza somo letu linasema mimi ni chumvi. Sema mimi ni chumvi. Sema mimi ni chumvi. Sema mimi ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kanisa, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Nataka nikwambie mpendwa katika Bwana, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Tunajua chumvi ni kiungo muhimu kwenye maisha, si ndio? Chumvi ni kitu muhimu sana. Hasa wamama wananielewa, hao wanawake wananielewa, hata wanaume, si ndio? Tunaelewana. Chumvi ni kiungo muhimu katika kila upishi. Mpishi anayejua kupika anajua umuhimu wa chumvi. Chakula hata kingekuwa kitamu vipi, kikikosa chumvi hakina maana tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipofika nikakuta mtumishi wa Mungu anazungumzia kwa habari ya chakula kilichozidi chumvi. Nikasema yeye imeisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema mbona kama anapita mule mule. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Mungu ni mwaminifu siku zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Anataka nikwambie chumvi ni kiungo muhimu sana kwenye kila kitu. Kwenye mapishi chumvi ni kifaa muhimu sana, kwa sababu hata ungelipika kuku mzuri mwenye kila gharama uliyotumia, umetumia gharama nyingi kumwandaa yule kuku, lakini akikosa chumvi hana maana tena. Hana maana tena. Kumbe wewe ni chumvi. Kumbe mimi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ametufananisha na kitu muhimu sana. Mungu ametufananisha na kitu cha thamani. Anasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5. Ni kitabu pendwa na kimezoeleka, lakini Mungu hajawahi kuzoeleka. Bwana Yesu atusaidie sana. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13. Amina. Tuombe. Asante Mungu mwenye nguvu, uweza, mamlaka na kibali. Utukufu, heshima, mamlaka na uweza vyote ni vyako Yesu. Sema nini mbele zako zaidi ya kusema asante. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umeliandaa mchana wa leo kwa ajili ya mioyo yetu. Mungu, neno hili nalisogeza mbele ya kiti chako cha enzi, likapate kibali na nafasi, likapate upendo, likapate nguvu ndani ya mioyo ya watoto wako, likawatoe kiwango kimoja kuwapeleka kiwango kingine. Neno hili Mungu likastawishe, neno hili Mungu likakuze na kuinua sawa sawa na vile ulivyokusudia Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema mimi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Niambie, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Somo letu la leo linasema mimi ni chumvi ya ulimwengu. Mtumishi wa Mungu ametusomea kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13. Maandiko yanasema mimi ni chumvi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe mpendwa, wewe ni ladha ya ulimwengu.
Mitazamo ndio inatofautiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu mitazamo ndio inatofautiana. Wanaokutazama ni Mungu na shetani kwa ukamilifu. Kwa sababu mitazamo yao inatofautiana. Mungu anakutazama katikati ya utakatifu. Mungu anakutazama katikati ya uchaji. Mungu anakutazama katikati ya mwisho mwema. Lakini shetani anakutazama kukuingiza kwenye majaribu. Shetani anakutazama kukukatisha tamaa. Shetani anakutazama kukurudisha nyuma. Nataka nikwambie wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ni ladha ya ulimwengu. Kama wewe ni ladha ya ulimwengu, ukiwa pale shuleni watu wamuone Mungu kupitia wewe, kwa kuwa wewe ni ladha. Oh, ukiwa pale kazini watu wamuone Mungu kupitia wewe, kwa kuwa wewe ni ladha. Oh, ukiwa kwenye daladala watu wamjue Mungu kupitia wewe, kwa kuwa wewe ni ladha. Nataka nikwambie wewe ni ladha. Chumvi ni kitu kidogo, lakini kina umuhimu mkubwa kwenye mapishi na kinatafutwa. Mwambie Mungu, kama chumvi ni kiungo kidogo, lakini kina umuhimu mkubwa kwenye mapishi. Hata mimi Mungu nataka kuonekana nina umuhimu, nataka kuonekana nina umuhimu. Nikiwa kazini kwangu, nikiwa kwenye biashara zangu, watu wanitafute kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini, waipate ladha. Yesu amesema wewe ni ladha. Unakaje dukani bila wateja? Hey. Halo? Wewe ni ladha ya ulimwengu. Unakaje dukani hakuna wateja? Mwambie mwanaume, Bwana, wewe ulisema mimi ni ladha. Nataka watoe wateja huko, waipate ladha. Ladha itapatikana kila kala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Mwambie Mungu, umenipa huduma sawa, lakini huduma sihitaji kuhubiri kila kala, sihitaji kuhubiri nane nane, nataka unitoe nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe si ni ladha. Tunakanana tena, mnanikana. Mimi si ni ladha. Mimi si ni chumvi ya ulimwengu. Kuna mtu anagoma, anayegoma mkono. Bwana Yesu atusaidie. Sisi ni ladha, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Lakini chini maandiko anaendelea anasema, chumvi ikiharibika, chumvi ikiharibika, chumvi ikiharibika, itiwe nini? Itiwe nini ikore? Itiwe nini ikore? Eti chumvi ikiharibika.